Yes, bana, another time, big time kupitia Umoja TV and of course mimi naitwa Ezma Matters. Siku ya jana ya tarehe 24 mwezi wa 9 2020 ilikuwa ni siku nzuri sana kwa mashabiki wa Alikiba King Kiba, sababu aliweza kuachia ngoma moja hivi ambayo ni kali sana inakwenda kwa jina la Mediocre. Ni moja kati ya ngoma ambayo ndani ina vitu fulani hivi ambavyo vimekuwa ni gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii, nazungumzia Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Imeweza kuzua gumzo kubwa sana na watu wakidiscuss kwamba ni jungu na dongo kubwa dhidi ya simu wake mkubwa sana Diamond Platnumz. Na mimi mwenyewe binafsi nikielewa kwa uelewa wangu binafsi kama mjumbe tu pembeni, najua kwamba hii ngoma Alikiba ameamua kumjibu na kumdisi sana Diamond Platnumz. Na kama uliwahi kuisikiliza ngoma ya All the Way Up ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni remix na ambayo aliichana pia, aliweza kumdisi sana Alikiba mle ndani, na hii hapa Mediocre inaweza ikawa ni moja kati ya ngoma ambayo Alikiba ibidi aitoe kipindi kile, lakini akuja kuitoa for this time baada ya kuona kuna baadhi ya vitu ambavyo kiupande wake havielewi kabisa. Lakini kabla sijaanza kuchambua, inabidi kwanza tujue kwanza maana mediocre ni nini, au sio? Neno la mediocre linatokana na neno la Kilatini medius, ambao maana yake ni middle. Na middle ni kitu cha kawaida chenye ubora mdogo, wastani, yani kitu fulani hivi ambacho cha kawaida sana, au sio? So kama umesikiza hii ngoma kwa ndani, mediocre anazungumzia kwamba mtu ambaye anamdiss sio mtu mkubwa, ni mediocre tu, kama ni mtu wa wastani, hana madhara yoyote. So kabla sijaenda mbali zaidi, inabidi kwanza nikuelezee kwanza vitu ambavyo Alikiba ameweza kuviimba humo ndani ambavyo mimi naviita KO 7, yani ngumi saba ambazo ameweza kumpiga mule Diamond, au sio? Naanza kwanza na Kibaka afu Kiba. Hapa Alikiba amewajibu watu wote wanaomziaki na kumuita Kibaka badala ya Kiba. Hili ni jina la utani, mashabiki wa WCB huwa wanamuita Alikiba. Hapa amejaribu kuwakumbusha kuwa hata muitaje bado haiwezi kuondoa heshima yake kwenye muziki huu wa Bongo Flava. KO ya pili ambayo ni ngumi ya pili ni Marekani, Ulaya ni Shatimba. Hapa Alikiba anajibu mstari wa Diamond kwenye All the Way Up Remix alivyomwambia kuwa waambie dada zako wa Kariakoo waje Ulaya. Hapa anajaribu kumkumbusha Diamond kuwa Marekani alienda kabla hata Diamond hajawa maarufu na watu hawamjui 1H na R. Kelly, na Ulaya ashapiga show kabla Diamond hajawahi kupanda hata hiyo ndege. KO ya tatu ambayo ni ngumi ya tatu, sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako. Hapa Alikiba anamjibu ule mstari wa kuwa waambie dada zako wa Kariakoo waje Ulaya. Hapa anamkumbusha kuwa Alikiba kwenye video ya Wajua ya Alikiba alicheza na Queen Darleen. Nenda kwenye KO ya 4 ambayo ni ngumi ya 4. Nafanya wimbo, wewe unafanya skendo. Hapa Kiba anajaribu kumziaki Diamond kuwa amekuwa mtu wa skendo zaidi ili kuzifanya ngoma zake kupata attention. KO ya 5 anasema kwamba unauza siso, mimi bisho. Alikiba anamkumbusha Diamond kuwa leo asijifanye bisho sababu enzi hizo Diamond yuko mtaani anapambana, hana kitu. Alikiba tayari ana hela na ni bisho aswa. Okay, tunaenda KO ya 6 na ngumi ya 6 pia. Waongeza 0. Huu ni msemo ambao mashabiki wa Team Kiba wamekuwa wakiutumia kwa kashifu WCB kuwa ni mabingwa wa kuongeza zero kwenye video zao na vitu wanavyonunua, wakidai kuwa huwa hawasemi bei halisi bali hutaja kiasi kikubwa hivyo waonekane wana hela kubwa sana. Kwa sisi mtaani ninavyoelewa kwamba waongeza zero ni kama mtu umevaa t-shirt moja kali hivi, lakini mtu akikuuliza umenunua shilingi ngapi, unamwambia hii nimenunua 3000 hii. Kumbe umenunua 300, umeona? Unaweza kusema labda mimi hapa nimenunua 30,000, kumbe umenunua 3000, inaonyesha kwamba umeongeza zero moja pale kwenye 3000, ukaongeza zero moja hapa inakuwa 30,000, ndio ameonyesha kwamba ongeza zero hapa. Okay, kitu cha saba anasema kwamba I have been here for 18 years. Hapa Alikiba anahitimisha kwa kumkumbusha Diamond kuwa yupo kwenye game kwa miaka takriban miaka 18. Wakati Diamond yupo kwenye game miaka 11, Alikiba tena miaka 18. Kwa hiyo unaona kabisa hapa Anajaribu kumuonyesha kwamba Diamond yeye atabaki kuwa king kubwa sana, usie. So lakini all in all vitu vyote vimeendelea katika social media, mambo ya kiki si nini hivi, lakini ndo vinakuza mziki wetu wa Bongo Flava na vinaongeza changamoto kubwa kwa wasanii kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi. Kupitia Umoja TV nimejaribu kukuchambulia tu baadhi ya maneno ambayo Alikiba ameweza kuyaimba mule, ambayo mimi nimeyaita KO, ni kwamba ni ngumi ambazo ameweza kumpiga Diamond Platnumz katika project yake hiyo ya Mediocre. Wewe una maoni gani? Au ni maoni kupitia mitandao ya kijamii, yani Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Na hizi hapa nimechukua kwa mshikaji mmoja hivi anaitwa Chapo 255. Shout out to him, ametisha kinoma noma. And of course if you know, know route. Kitu cha muhimu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Umoja TV, utakuwa umetisha kinoma noma. And of course mimi naitwa Ezma Meras. Bye.